Kwa sasa uwanja wa Kasarani unakaribia kukamilika, huku CHAN ikiwa na chini ya miezi 4 kuanza rasmi. Mechi chache za majaribio zimepangwa kuchezwa hapo kabla ya mashindano kuanza rasmi mwezi Agosti.
From June, we should be seeing more of test matches in this ground, just to make sure that everything is in place. So if we have another match in between, we will not do it in Nyayo, we will do it here, because I think what we have seen in the two matches, football is back in our country.
Kasarani na Nyayo ambavyo vyote vimepangwa kwa sehemu ya viwanja vitakavyotumiwa kwa CHAN mwaka wa 2024 na Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka wa 2027. Mashindano yatakayoandaliwa kwa ushirikiano kati ya Kenya, Uganda na Tanzania vinaendelea kupitia ukarabati mkubwa ili kufikia viwango vya kimataifa.
We are ready for CHAN, we are ready for AFCON, and we've made a financial commitment to that effect, and therefore we are moving in that direction. I think right now we also need to be moving in to prepare the teams. We now embark on preparing Harambee Stars because we are in a very good group in CHAN, which we need to take extra measures.
Ukamilishaji wa viwanja hivi utahitimisha kipindi kigumu kwa timu za taifa za Kenya ambazo kwa muda zimekuwa zikilazimika kucheza mechi za kimataifa katika mataifa jirani kutokana na ukosefu wa viwanja vilivyotambuliwa na mashirikisho ya kimataifa.
In our role as the Ministry of Defense is to offer a supervisory role to ensure timeliness in the completion of the projects, to ensure that the projects are up to standard, and of course to ensure that there is value for money that we get out of the project. We are investing, we are making sure that we give a facelift to our sports facilities, and for our enthusiasts, the sports enthusiasts, I think we need to be responsible, take part in ensuring that we also take care of these facilities once they are complete.
Mbali na kuwa wenyeji wa mashindano ya kimataifa, viwanja hivi vilivyoboreshwa vinatarajiwa kuwa msingi muhimu kwa ukuzaji wa vipaji vya michezo nchini. Ziara ya ukaguzi katika viwanja vya Kasarani na Nyayo ni miongoni mwa mikakati ya kitaifa ya kuboresha miundombinu ya michezo nchini. Nikiripotia Safu ya Spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.